Okay, hello. Hamjamboni wa Kenya. Kwa majina ni Gamal Said, President Bunge la Mwananchi Githurai, na tungependa kuzungumzia mambo ambayo yanatendeka kwa nchi yetu, hasa siasa za ODM. Ningependa kuzungumzia siasa za ODM kidogo. Ni kwamba tumeona leo chama cha ODM kimetangaza kwamba kitafanya na Rais mpaka mwaka wa 2027. Sisi tunafurahia kidogo kwa sababu kama hiyo itakuwa ni heshima kwa baba, ni heshima kwa baba, mourning ya baba ishe, ni sawa. Lakini Bwana Sifuna, mimi na kuaddress kama ndugu yako ya kwamba the way things are going, Bwana Sifuna, huenda ukajipoteza na huenda ukapoteza umaarufu wako. Umaarufu wako Bwana Sifuna umeujenga na Gen Z. Sikiza watu kama Irungu Kang'ata wanapozungumza. Wanazungumza kwamba election ya 2027 itakuwa more concerned na Gen Zs. Gen Zs, najua kuna watu wanasema Gen Zs kwamba hawajaenda kushika IDs. Hawa Gen Zs wameshika ID, wamejiregister kama voters. Hawa Gen Z mnawaona wameunderstand mambo ya mitandao. Bwana Sifuna, it's the right time you make a choice. You are either with President Ruto or you are not with President Ruto. And you know where Kenyans are. Bwana Sifuna, I advise you as your brother. You are either with the government or you are with the opposition. You will end up being ignored by Kenyans. It is high time, Bwana Sifuna, you come out and speak to Kenyans. Hautatuambia tena kwamba umelazimishwa kufanya jambo fulani. Umeambiwa Bwana Sifuna, umeelezwa na Nelson Havi in the morning. Amekuambia kwamba power, power, stop mourning, acha kulia, baba ameaga na hawezi amka tena. Bwana Sifuna, tumekuambia stop mourning and capture power. Take over power. Secretary General is the most senior post, is the senior most post in any organization, and your voice is the voice of the party. Today, Bwana Sifuna, you have announced that you are working with President Ruto until 2027. Kenyans are not fools. Wakenya si wajinga, na vile inasemekana wajinga waliisha. You've told us that umeacha ati mna work na President Ruto mpaka 2027. Wakenya si wajinga, Bwana Sifuna. Tell Kenyans what you want. And I'm telling you, Bwana Sifuna, hiyo lack of decision making, kuambia Wakenya mara uko side ya Gachagua, mara side uko side ya president, Wakenya watakuangusha asubuhi na mapema and you will get lost. Hautawahi chaguliwa hii Kenya. This politics inahitaji watu kama Raila Amolo Odinga, watu kama William Ruto, watu kama Rigathi Gachagua, watu ambao wanasimama na misimamo, na siasa si kutongozana, siasa ni kukanyagana. Bwana Sifuna, I'm not disappointed in you because you are still mourning and you are confused. Secretary General ODM Bwana Sifuna, it's right time you come out and tell Kenyans, where are you? Mbona unasimama mguu mmoja side ya serikali, mguu ingine unasimama side ya opposition? Nyinyi kama ODM mume confuse this country and the shit we are in because our main opposition party ODM mumetuweka katika changamoto. Imagine even committees kwa parliament and the Senate. Unapata in the Senate nyinyi mnajidai mko opposition, but mme occupy the committees of those people in the government. How will you audit yourself? Utaji audit mwenyewe namna gani? How will you check yourself, Bwana Sifuna? We are telling you kwamba the jokes you are making, Kenyans are going to stand up and they're going to be serious. In fact, going forward, personally going forward, unless you convince me, we the people from Western Kenya were challenged kwamba it's right time tumepata kiongozi ambaye atavalia viatu vikubwa vilioachwa na Wamalwa kijana. But we are seeing that hauna msimamo, Bwana Sifuna. Wewe ambia Wakenya, where are you?
Are you with the opposition or are you with the government? Wacha kubehave kama Honorable Gathoni Wamuchomba. Make a decision. You are with the government or you are with the opposition. We know Kenyans are woke. Kenyans wanajua, Wakenya wana understand na wanajua wanaenda kuchagua nani kuwa rais. Everything, mambo yanatendeka vibaya kwa hii nchi. We need a government that will stand up and tell the colleagues, President Suluhu, the colleagues, President Museveni, that what you are doing to your opposition leaders is wrong. We need a government that will stand up for Africa. We need a government that will stand up na iseme kwamba Bob Njagi na Oyoo wako Uganda in abduction. But we are not saying that. Why are we silent? Mbona tumenyamaza? Kenyans are there. Sai we are being diverted. Our attention is being diverted kwa vitu za drugs. Nao wanatuambia vitu za drugs. Akili zetu zote zimeenda kwa hii kesi ya drugs. We don't know kama ni ukweli, kwa sababu unaona kesi kama hiyo atu inahandoliwa the way inahandoliwa kotini. We smell a rat kwamba there is diversion, tutoke kwa mambo ambayo yanaendelea. Kuna mambo ambayo yamekuwa katika hii nchi na Wakenya lazima tu open up tuangalie. Jambo la kwanza, kabla Bwana Raila Amolo Odinga hajaaga, jambo lilitendeka pale State House. Kuna kijana alipigwa mshale na akakufa, askari alipigwa mshale. Those news, hizo news zikafunikwa na za Baba Raila. Before that, before tangaze Baba Raila ameaga, kuna a lot, something happened. Something happened. President William Samoei Ruto alisign 8 bills. Hizo 8 bills mbona alisign hii asubuhi? Hata kama ziko na uzuri wake, why is it that alizisign hizo bill asubuhi so that Wakenya wakiwa wameconcentrate kwa mambo ya Raila wasahau kuongelea those cybercrime bills? We are telling the government of Kenya kwamba kuna Wakenya wako nje. Kuna Wakenya wako nje Uganda, Bob Njagi na Oyoo walikuwa abducted in Uganda. We are telling Musalia Mudavadi kama Minister of Foreign Affairs, kama umeshindwa kutetea Wakenya, it's high time you resign. Kuna Wakenya wengine wako Russia. Tumeona news kwamba Kenyans wanadanganywa, tumeshindwa kuwacreatia job opportunities. Wakenya wameenda Russia kutafuta kazi, wanajikuta wamewekwa kwa army, wanawekwa mstari wa mbele kwa vita za Ukraine. Where is our government? Where is Musalia Mudavadi? Where is the Ministry of Foreign Affairs? We are saying as Kenyans kwamba it's high time, and Wakenya na wachallenge. Wakenya na wachallenge kama president wa bunge la mwananchi Githurai kwamba it's high time you stand up. Go elect, chaguana kutumia akili. Mkienda kuchagua kuanzia kwa MCA mpaka kwa president, endeni mchague kutumia akili. Tusiambiwe tu kwamba ni wheelbarrow na tunapiga wheelbarrow kuanzia chini mpaka juu. Yesterday I was so disappointed as a president wa bunge la mwananchi Githurai kwamba mimi mwenyewe sijui ofisi ya MCA ilikuwa iko wapi, na watu wengine watajua aje? Mtu mwingine namuambia MCA wetu anaitwa Dona, ananiuliza mimi nilimchagua lakini sijui kama ni mama au mbaba. Nawaambia ndugu zanguni, when we go to election, please use your brain, think about your generation. Hawa watoto wadogo tumezaa, tunaweza kufa leo na tuwawache. Tukiwawacha tunawacha kwa mikono ya nani? We need to have a government that takes care of people. We are telling the government kwamba the opposition has lost its power. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa its power and wamepoteza. Look at Sifuna, very confused. They don't know if they are in government or they are in the opposition. And Honorable Rigathi Gachagua, Honorable Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, it's high time watu kama Honorable Sifuna wasiattend mikutano yenu. Mtu kama Gathoni Wamuchomba wasiattend mikutano yenu. Let them be known, wako opposition au wako kwa serikali. Jambo lingine nikimalizia, ningependa kuongelea kwa mitihani. Mitihani ambayo inatendeka Kenya saizi. On behalf of Bunge la Mwananchi Githurai, I wish all the best wanafunzi wote ambao wanafanya mitihani, And we are telling the government of Kenya, tafadhali, come up with things that will absorb these young people. Come up with job opportunities that will absorb these young people. Since you came to power, the only job tumeambiwa ni ya housing. Na sisi kama wanagithurai, shame on us kwa sababu we support people na hatupati chochote. Imagine Githurai mzima, Githurai 45, only one public school called Githurai Mwiki with more than 1,000 people in a class. Githurai mzima, we don't have a public hospital. Githurai mzima, we don't have any technical college. Githurai mzima, we don't have any institute of the government. Githurai mzima, we don't have any industry ya kuandika vijana wetu. Sisi kama wanagithurai lazima tuongee. Mimi kama president wa bunge la mwananchi Githurai, tumetoa initiative ya kuongea na naomba msikize. Msikize au wakati tunaumizwa tusilie, tusilalamike. It's right time we speak. Our voices will be heard kama wanagithurai. Wanagithurai wote wanaumia. Angalia juzi, hamjui stima imetoka wapi. Siku ambazo zimepita, some months ago, stima ilikuwa inapotea Githurai 3 times a week, 4 times a week. Hamjui nani walipambana hiyo stima ikarudi. Drainage ya Githurai mmeona watu wakishughulikia. Wana Githurai na waomba tafadhali, it's time you speak up. And when you are staying in Nairobi, when you are staying in town, nataka kuadvise kule ushago ndio sasa ugenini. Mimi I come from Kakamega County, but if a hospital is built in Kakamega County, it does not help me. Kama Githurai penye naishi hakuna hospitali. Mimi ningependa kusema hivi, it is high time Wakenya wote waungane pamoja, watembee na sauti moja na elect a leader basing on how the leader can perform. Usichague mtu kwa sababu ni ndugu yako. The poorest people saizi ni watu wa Baringo na walikuwa na president 24 years. Imewasaidia nini? Chagua mtu ambaye anaweza kuchapa kazi. Chagua mtu ambaye anaweza kuchapa kazi. Asante mwana media.